Ilaha illa Allah waliyus salihin. La ilaha illa Allah ufni biha umri. La ilaha illa Allah akhlu biha wahdi. La ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi. La ilaha illa Allah adkhulu biha qabri. La ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwata al-iman, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahlan wa sahlan na marhaban bikum. Watukufu wa Islam, tukiwa tunaendelea na kipindi chako cha At-Taqwa, tunaingia na tunaendelea na thamaratu taqwa, matunda ya wachaji Mungu. Ndugu zangu wa Islam, huku kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kuna matunda gani ambao unapata? Kuna manufaa gani wewe kama Muislamu unapata katika umchaji Mungu? Ndugu yangu Muislamu, tukaelezea katika halaka iliyopita natija au matunda au manufaa 11 ya uchaji Mungu. Sasa leo hii tunaendelea ndugu yangu Muislamu, almuttaquna yantafi'una bilmau'idha wa yu'athir fihim dhikrullah. Kwa hawa wachaji Mungu katika manufaa ambao wanapata na matunda ambao wanapata ndugu zangu Waislamu ni kuwa wananufaika na mauidha, ni kuwa hizi aya zao, aya za Mwenyezi Mungu zina athari katika mioyo yao. Wachaji Mungu wanaposomewa hizi aya na wanapokaa kusikiza mauidha, wanasikia na wanaathirika na mauidha kama haya. Kwa ndugu yangu Muislamu, wewe ukijiona kuwa mauidha yanakuathiri, unapata ladha ya mauidha, unasikitika kwa makosa uliyofanya, mauidha yanafika katika moyo wako, uje basi wewe una katika dalili na katika matunda ya uchaji Mungu, Allah akuzidishie na uendelee na kumcha Allah unayo. Qala ta'ala, atuambia Allah subhanahu wa ta'ala, hadha bayanun linnas wa huda wa mau'idatun lilmuttaqin. Hakika hii Qur'ani ni upambanuzi kwa watu. Hii Qur'ani imekuja kupambanua, kuweka wazi wazi mambo. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila ma farratna fil kitabi min shay. Hii Qur'ani imekuja kuweka kila kitu wazi. Kwa hiyo hadha bayanun linnas wa huda wa mau'idatun lilmuttaqin, mahalu shahid wa mau'idha. Kwa hivyo hii Qur'an imekuja ni kupambanua, kuweka kila kitu wazi, na pia ni nini? Ni uongofu kwa wachaji Mungu ambao wanawaidhika kwa hali hakika ya kuwaidhika na mauidha. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema qala rabbul izzati wal jalal dhalika alkitabu la raiba fihi hudan liman hudan lilmuttaqin. Hii Qur'an hakina shaka ndani yake. Na ni nini? Ni uongoza, ni uongofu kwa wale ambao wanamcha Mungu. Kwa hivyo uongofu katika matunda ya takwa ni kuwa hawa ndio wanapata hidayah ya Allah, hawa ndio wanapata uongofu wachaji Mungu. Kwa hivyo sio ndugu zangu Waislamu, tujipinde katika kumcha Allah ili tupate nini? Tupate huo uongofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata nyingine anasema Mwenyezi Mungu, innahu tadhkiratun lilmuttaqin. Hakika hii Qur'an, hizi aya ni dhikr, ni ukumbusho kwa kina nani? Si kwa kila mtu. Kuna watu wengine Mwenyezi Mungu anasema kalla balrana ala qulubihim wal iyadhu billah. Kuna watu ambao nyoyo zao zimepigwa nini? Stamp. Balrana ala qulubihim, hawasikii mauidha. Lakini wachaji Mungu, katika matunda ya uchaji Mungu ni kuwa wanasikia mauidha na kuwa ni utajo kwa wao. Katika matunda mengine, tunda lingine la 13 ndugu zangu Waislamu, min thamarati taqwa, uchaji Mungu ni sifatul awliya, ni sifa ya awliya Allah wa tariqu liwilayatihi. Kwa uchaji Mungu ni sifa ya miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu anawapenda, mawalii wake. Sasa wewe ukiwa mchaji Mungu, ukijipinda kwa mchaji Mungu, ukikanyaga nafsi yako mpaka ukafika katika daraja ya uchaji Mungu, utafikia daraja ya waliyullah. Qala ta'ala, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Bishara njema hiyo Mwenyezi Mungu anatupa wale ambao tunataka kumcha, wale ambao tunajikaza ili tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanasalu Allah tabaraka wa ta'ala yaj'alana minhum ya rabbal alamin, min almuttaqin, min alfaizin. Anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim, hakika wale ambao Mwenyezi Mungu ni mawali wake, la khawfun alayhim, hawana huzuni wao. Angalia thamara ya takwa hii, wala hum yahzanun. Gani sasa hawa ndugu zangu Waislamu? Alladhina amanu, ni wale ambao wameamini, wakanu yattaqun, na wakawa wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika matunda ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu anapata daraja ya kuwa waliyullah. Waliyullah, naam, unakuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu, kipenzi cha Allah Subhanahu, daraja kubwa sana hiyo. Sasa huwezi fikia, huwezi pata isipokuwa uwe mchaji Mungu, ndugu yangu Muislamu. Katika matunda lingine la takwa, thamaratu taqwa, innaha mizana alladhi yaqiru al-abdu min rabbih, ni katika mizani ambayo mja yaqiru al-abdu min rabbih. Mwenyezi Mungu anasema qala ta'ala, ya ayuha an-nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Ni miza ambayo Mwenyezi Mungu anawapambanua baina ya watu. Watukufu wa Islam, sisi tumeumbwa na lengo, wama khalaqtu jinna wal insa illa liyabudun. Na Allah kaleta hapa duniani makabila tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti, lakini Allah anatueleza sisi mbora wetu ni nani? Si mali, si majumba makubwa. Sasa Allah anafanya tamyiz, Allah anapambanua baina ya waja wake ili sisi tujue waja ambao Mwenyezi Mungu anataka tuwe. Ndio Allah asema ya ayuha nnas, enye watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, mimi Mola wenu al-Khaliq nimewaumba nyinyi min dhakarin wa untha, wanaume na wanawake. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na nimewajalia nyinyi mkawa makabila aina tofauti tofauti. Sababu yake ni nini? Si mbaguane, si museme huyu ni hivi, huyu ni hivi, la, litaarafu, ili mujuane nyinyi. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu kwa Mwenyezi Mungu ni yule ambao anamcha yeye. Takwa imekuja hapo, inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anajua yote ambayo mnayafanya. Kwa hivyo hii ni tamyizi Mwenyezi Mungu katika matunda ya takwa, ni kwamba Mwenyezi Mungu anapambanua baina ya watu ambao ni wakarimu, watu ambao anawapenda na watu ambao wako mbali na yeye. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Sasa katika thamaratu taqwa nyingine, ndugu zangu Waislamu, innaha afdal ma yatazawad bihi al-abdu fi tariqatin ila Allah. Hakika ni ndio zawadi bora ndugu yangu Muislamu ambaye huyu mja anaichukua kwenda nayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariya au ilmin yuntafau bihi au waladun salihin yad'u lahu. Anapokufa mwanadamu mambo yake yote hukatika, mambo yake yote huharibika, mambo yake yote huisha, illa thalathi, ila masiku matatu. Matatu kifa na kwenda na wewe. Sadaqatun jariya, ambayo ni amali. Sadaqatun jariya ni nini? Ni sadaka ambayo unaitoa wewe, au ilmin yuntafa'u bihi, au wewe ukafundisha watu mambo ya dini, ilmu ukapeleka katika mujtama ukastafid, pia inakusaidia. Au waladun salih, au mtoto mwema ambaye ulimpa tarbia nzuri, mtoto mwema ambaye ulimpa maarifatullah, akamjua nani Allah, akasoma kitabu Allah, akamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtoto kama huyu utanufaika naye bila shaka, kwa sababu atakuombea wewe ndugu yangu Muislamu. Sasa leo hiyo mtoto wetu tunaweka mbali na dini, unatarajia nini ndugu yangu Muislamu? Ikiwa mali yako utaiacha hapa hapa, ikiwa majumba yako utaacha hapa hapa, ikiwa nguo zako nzuri utaziacha hapa hapa, Sasa pia mtoto pia usiende mbio kumfundisha mtoto wako dini. Huu ni mwito ndugu zangu Waislamu, tunapeana kukumbushana kwa vijana wetu na mabinti zako na barabara wako, wafundishe dini yao ya Allah. Maarifatullah ahamu jiddan. Na ukishawafundisha haki ya kuwafundisha, utanufaika wewe mzazi siku ya Kiyama, bali utanufaika kabla hujafufuliwa pale pale kaburini. Utaona athari ya mtoto wako, maana mtoto mwema hakusahau. Kila kusoma Qur'an anajua mimi nimejua Qur'an kwa sababu ya mamangu, kwa sababu ya babangu, anakuombea dua. Hataki ndugu zangu Waislamu, bila shaka tunahitaji. Kwa hivyo ni amali njema ambayo Mwenyezi Mungu anakwenda nayo siku ya Kiyama ni nini? Ni uchaji Mungu ndugu zangu Waislamu. An Anas, Allah asema qala Allah Ta'ala, fa inna khaira zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Hakika katika zawadi bora ambao nyinyi waja wangu mtakuja nayo huku siku ya Kiyama, siku ya malipo, yaumul hisab, yaumul hashr, ni nini? Ni uchaji Mungu tu. Fa inna khaira zadi at-taqwa wattaquni ya ulil albab. Basi hakika katika zawadi bora nini? Uchaji Mungu. Basi nyinyi waja wangu nicheni mimi, niogopeni ili muende mahali pazuri inshallah siku ya akhira. An Anas ibn Malik qala jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasul Allah innani uridu safaran. Hadithi ambayo tushaisoma, lakini tunarejelea kuonyesha umuhimu wa nini wa takwa na umuhimu wa nini wa zawadi bora ambayo utakwenda nayo siku ya Kiyama. Akasema inni uridu safaran ya Rasul, mimi nataka kusafiri ya Rasul Allah, fazawidni, nipe maneno ambayo nitachukua hidaya hadia kutoka kwako. Qala zawadaka Allahu taqwa, basi Mwenyezi Mungu akupe nini? Akupe uchaji Mungu wewe sahaba wangu. Qala zidni, akasema ya Rasulullah niongeze, nasafiri na sionane tena ya Rasulullah. Sasa nipe nasaha, nipe advice. Mtume akamwambia zawadaka Allahu taqwa, Allah akujaliwe na taqwa. Qala zidni, akasema ya Rasulullah niongeze. Qala wa ghafara dhanbak, na Mwenyezi Mungu asamehe madhambi yako. Yule bwana akasema ya Rasulullah bi abi anta wa ummi. Qala zidni, niongezee. Akasema wayasaraka Allahu khaira aina ma kunta, na Mwenyezi Mungu akusailishie mambo ya khairi wewe kokote ambako unakwenda, Mwenyezi Mungu akusailishie mambo ya khairi aina ma kunta. Watukufu wa Islam, tuchukue pumziko, tutakuja kuendelea na thamaratu taqwa katika sehemu ya pili biidhnillah.